Iko Nini. So ni another day na another Ruto own goal. And hii Ruto own goal inakam courtesy of Makarao, 'cause kuna vile Makarao inasemekana wame storm kwa keja ya the Trans Nzoia governor George Natembeya, place inaitwa Milimani, hizo masai za Kitale. And the reason why I feel hii ni own goal ni 'cause this raid was expected. Unajua ingekuwa ni raid fulani ile hatu anticipate, then ingekuwa hatungesema hii ni own goal. So kuna vile on Sunday umsa anaitwa nani, Kalonzo ali hold a press conference and this is what he said about Governor Natembeya.
Governor Natembeya is threatened as we speak. On Monday, which is tomorrow, they are supposed to go, they have obtained a search warrants to go and search his house. Their intention in Governor Natembeya ashikwe tu aonekane ameshikwa na watu wa Trans Nzoia, governor ameshikwa, alafu wamwachilie. Watakuwa wamemweka aibu ya kutosha. We are saying we are on the lookout, and if they dare arrest Governor Natembeya, I've spoken to my brother Eugene Wamalwa, his party leader.
Yeah, so of course Eugene alibaki ameisha hiyo area. So though the images zilikuwa zina come out on Monday, zilikuwa images zina come out from mbele ya keja yake ile wasa walibaki wameisha hiyo area. 'Cause one thing about Natembeya is this is right now arguably the most popular Western leader. 'Cause kuna wale wasa wawili, nitakuwa ni wakishiba hawasumbui. Kuna Mudavadi alafu kuna mse mwingine anaitwa Wetangula. Au saizi kuna vile like hawachukuliwi seriously. Basically wamekuwa tu ni watu wa memes na wanachukuliwa kama clowns. So huyu ndio mse anachukuliwa seriously hiyo area. So of course vile wasa walisikia tu rumor that he was being like his place was being invaded, what ended up happening is people ended up storming, wakaenda hapo wakienda kwa gate yake, and this was basically the scene. Of course kitu yote juu anatembea haikosagi tawe. So nacheki ukisikia hizo matawe tawe tawe inamaanisha wasa wamejam kabisa. Na hapo unaweza cheki Eugene, kuna vile Eugene ameinua mikono na try kuambia wase watulie, but inakuonyesha vile wase wamejam, wase wamejam kabisa. So that's why unasikia pia hizo stories za watuue watuue watuue. So hii ndio scenario, ile kitu ina happen hizo masai za Trans Nzoia. And of course huyu buda mwenyewe pia alienda hapa akiinterviewiwa and he was asked about his raids, and alafu akasema that according to yeye ni kitu iko politically motivated, and that's very obvious. Hakuna vile like unaweza kuwa like one of the biggest critics for the government, alafu even a day before you are arrested, we all know that you are going to get arrested, and you still get arrested. And yes, because I'm sure akina Mudavadi on their side washajua that au watu waliacha kuwachukua seriously. So since watu waliacha kuwachukua seriously, wanafeel ni kama the only way maybe wanaweza baki wamerudishia Ruto part of Western ni kuget mse arrested, but that is going to be counterproductive. And this is the reason why mu feel like mseka Ruto wagameji surround na very funny advisors. Unajua, considering that these advisors are paid a lot of money, they come up with some of the most stupid decisions. Like this guy, ignore him, he goes away. Unajua, ignore him, he goes away. Arrest him, you make him better than, ama you take him to a higher notch than maybe he was. And this is the same thing na Gachagua. Gachagua saizi inasemekana kuna vile anatafutwa, alafu akipatikana atabaki amekuwa arrested. And that's the same thing that's going to happen. If he's arrested, he's going to become even more popular because atakuwa a martyr. So wacha tusikie kile Natembeya alikuwa anasema ikikam to hizi story zake kuwa arrested.
Hivi tunavyozungumza wasiwasi umekuondoka, manake ni juzi ukiwa katika vyombo vya habari ulizungumza Radio Sulwe na vile vile baadaye ukarejelea leo. Hali imetulia ama bado unawindwa tunavyozungumza?
So ile swali labda waendaji waulizwe kwamba watu wananiwinda, mimi vile mi naona ni kama bado nawindwa.
Bado wanakuwinda.
Labda wanafanya vile anaitwa tactical retreat, waone vile hali itakuwa na warudi chini.
Yes.
Unajua asidi hana sababu. Yeah, hao jamani maasidi tu. Unatafutia mtu makosa mwekelee ile mharasi. Na unajua bwana, hii mambo ya vita dhidi ya ufisadi kwa mfano ni vita vya kisiasa.
Naam.
Yeah. Mtu anataka kuharibia jina, so atakuja kuvamie na wanabeba makaton. Hizo makaton kama kuna mtu ataangalia hakuna kitu hapo. Yeah. Wameweka hata manguo kwa makaratasi hapo. Unafikiri wamebeba evidence kweli kweli. Alafu anaanza kusema kwamba tunamchunguza, investigation zinaendelea. Unajua wamekupaka tope.
Naam.
Yeah, wamekupaka tope na ile ndio, hiyo ndio objective tu, akuwekee kitu akuja kushika alafu inakuwa hivyo wamekupaka tope, so naenda unabeba na hiyo, unabeba na hiyo tope. Hiyo ndio lengo hasa.
Yeah, so hiyo ndio kitu huyu buda alibaki amesema. And with this nda go back to the advisors. As I say, the advisors are like some of the dumbest people that I've ever met, because you end up making people more popular than they were. Impeaching Gachagua ended up making the Gachagua that we know today. No one used to take Gachagua seriously. Najua when he was DP, tulikuwa tunachukua ni ka clown fulani, anaamka asubuhi anatuambia vile ye ni shareholder, alafu tunamuignore. Kuna hizi mavita alianza na the same way Uhuru aliweza kulenga Ruto, Ruto akianzisha vita, I feel like this guy angeweza kulenga Gachagua. I don't know how he'd have done it, but maybe angeifanya. Hakumlenga, wakaenda hapo wamemuimpeach. After kumuimpeach, now we have this scenario where Gachagua has ended up being a martyr, unajua. And right now Gachagua is like one of the most beloved political figures in this country, and this is all cause Ruto alisikiza ama advisors wake. Alafu kikamtoa ama advisors wake, kulikuwa na two very interesting headlines nilicheki zilikuwa kwa Money Academy KE. So ama advisors kuna vile sijui kama au advice juu ya finance peke yake, 'cause kuna kina Ndii, but I think it has to be more than finance. It can't just be like an economic council. There has to be people who just advise him on the politics and how to handle political situations. So I say kulikuwa na hii headline ya Money Academy: President Ruto's advisory budget has been cut to 478 million for the financial year starting July. The advisory units previously had a budget of 1.1 trillion, mainly for salaries, alafu travel and entertainment. Sikia hiyo jo, travel and entertainment. Sikia hiyo disrespect suaga nayo. Like literally travel and entertainment, like we have to entertain you. Like sisi kazi yetu ni kuentertain ndi. And this is the sort of budget that I'm sure I'd want to know. Kama uko kwa first world country tuambie. Hizi first world countries zinakuwaga na budget ya entertainment? Because I'm sure every taxpayer shilling ama dollar in those countries is utilized to make those countries better, and that's why those countries are much much better than sisi. Si tunakuwaga na hii nonsense ya ati juu ukikaa kwa committee, sitting allowance, oh, allowance, oh, allowance, and it's just wasting taxpayers' money. And getting rid of that crap is going to be really hard. That's one of the things, because you'll face resistance from everywhere, because people have come and normalized this idea that when you work for the government, you end up being rich, and that's not supposed to be the way. You're supposed to serve the people. But sasa kuna fala fulani nilicheki alinienjoy, mwafu ujifanyishaga juu unapenda dhafu, kwa nini wewe ni podcaster? Ungekuwa unapenda dhafu ungekuwa podcaster. And kuna kwa na mafala kao, they still walk amongst us. And so I still love mathematics. So chukua hii budget. So imesemekana that kulikuwa na budget ya 1.1 trillion, halafu imekuwa reduced to 478. So 1.1 trillion, billion, that is 1.1 billion, tuki remove 478 million, what do we get? 622 million. I want you to keep that figure hapo hapo nyuma yako. Sasa wacha tuende kwa the next headline. Ukitaka kujua so tuchukuaga kama matako sana. So kulikuwa na another headline ya DP Kithure Kindiki's office is seeking an extra 625 million, with 100 million for renovations and 525 million for hospitality, travel and other expenses, aka entertainment. What's the figure? 625. Kumbuka tuko tume save 622, which I'm sure was also 625. Unaona? So the money is being moved from this side To this other side. There's nothing that's being saved. And this is how we are taken for a ride. This is how these people treat us, like we are stupid. And this just keeps happening and happening and happening. And at some point it becomes really frustrating because you wonder, like, at what point are they going to put the country ahead? Hizi mchezo za town hizi za una move pesa kutoka hapo napeleka kwa hii mfuko ingine, tunaona clearly. Na hii pesa, of course, 100 million for renovation. So look at this. So for the DP office we need 100 million for renovations. For the president's office we need 2.3 billion for renovations. I'd want to know, is the president's office 23 times bigger than the DP's office? Because hizi ni ofisi, literally like viti. Apart from viti, I think, what else? Desks, maybe computers. 2.3 billion. Na saa hiyo we have schools that don't have, okay, a lot of stuff. Of course, kama hujacheki, kuna interview nilihave na the government deputy spokesperson na tulibonga juu hizo vitu. Alitry ku explain, but unajuaga mi nakwaga yule mse wa iko nini, so kuna vile sikuwa nachukua hizo ma explanations zile za kufurahisha mwananchi wa kawaida kwa ground. And still tukiangalia hii story, of course, like one of the things that come up, like tukigo back to Natembeya, ni this whole corruption case against him. This corruption case against him reminds me that kuna vile just earlier this year kulikuwa na hii story, ilikuwa ni March 2nd 2025, Treasury shocker, 1.3 trillion cash drawn in 7 months. Alafu ikakuwa the national and county governments manually requested the withdrawal of 1.3 trillion in just 7 months to February 2025, bypassing the automated financial system that is meant to ensure transparency, according to confidential reports by the Controller of Budget Office of the Finance and National Planning Committee of the National Assembly. So this is the story. So 1.3 trillion, and the reason why we need to take this trillion number seriously is majuzi vile Gachagua alienda kwa interview ya Obinna, alibonga juu ya the president being a trillionaire. And this is how this stuff happens. It looks like nonsense where unacheki magavana walitoa bila kupitia nini. Utapata maybe magavana wakitoa lazima wabaki wameenda wamekiss the ring pale State House, and that's what happens. Like money just keeps getting lost. But yes, this is a situation that we have where the president keeps anaitwa nini, ana keep akiscore own goals, and these own goals are courtesy of his advisors. So ama advisors wake nizabaki nimependa sana kucheki nini yao, because even tukikam to hiyo story still ya maadvisors wake, tukigo back to the Business Daily, kulikuwa nayo "Ruto's top advisors bill halves to 478 million after Gen Z protests." Hapa walisema ni 1.2 billion, but kitu ilikuwa interesting ni ilikuwa ni the cost of maintaining an inner circle of president advisors to President Ruto has halved to nearly half a billion. Alafu ilikuwa ni juu ya Gen Z protest. Alafu kitu ilikuwa interesting ni the high profile advisors, including David Ndii, Augustine Cheruiyot and Monica Juma, had a budget of 1.12 in the financial year which ended in June 2024. Kumbuka ile time nilikwambia the 625 million. If we are using 1.12, remember we'd gotten 622. Right now tayari tusharuka kwa 624. Na cheki, hizi ndio vitu zinaitagwa mchezo wa town. So the next time sana uliza, "Hey, ni msee, we ni podcaster lakini unasema unapenda numbers." I love numbers because numbers never lie, and that's like one of the things that we should realize. Numbers never lie. These people are taking us for fools. Nacheki, like you take this and you put it in this other pocket and then we are just supposed to forget. But hii story ya Natembeya tutabaki tumecheki, tutaona kama kwa kweli atatembea in which direction. Atatembea akienda jela, ama atatembea akienda freedom, ama atatembea akienda kuwa the official leader wa Western. Iko Nini.